Kwako mambo sokomoko, kwangu mimi mambo poa.
Kwako wewe hatari,
Kwako mambo sokomoko, kwangu mimi mambo poa.
kwako wewe Sada unafanyaje?
Namuonesha mambo, kayaona mambo,
Alafu
kayaona mambo.
kwako hajayaona. Anaitwa Sada Love.
Namuonesha mambo, kayaona mambo,
Alafu Sada
kayaona mambo, bado hajayaona.
kwako Tamba leo kwako bosi, tende bosi. Alafu anaishi Sada bosi. Tamba DJ kamatia, DJ kamatia bosi Sada na kuomba hapa. Jamani, wageni waliko mlalekika mpo, ma-BFF zake mpo, dada zake mpo.
Mambo, umependeza.
Poa. Asante.
Sharti una maneno ya goldi.
Asante.
Tuambie kidogo Sada Love ndo nani? Maana sisi hatumjui, wengine ndo tuna jamani kaamsha hatari.
Sada Love naumia wananiona hapa.
Hii shughuli yako inasemekana ni ya birthday, lakini umeamsha kuliko hata wale wanaolewa, eh? Tupe kidogo siri, ulifanyeje fanyeje, mikakati, mipango, aidha ulikuwa umedhamiria kitu kama hicho.
Wala ni furaha tu, nimeamua kufurahi na wenzangu basi.
Watoto wa mjini wanasema umewatoa out.
Watu 250 si mchezo. Na 250 si mchezo, na hii birthday tu.
Watu wangapi? Kwa kweli si mchezo, maana nimeona kitu cha tofauti. Wengine tushazoea kupewa vipaseli tu vina wali maharage, tunaondoka zetu. Leo umetugaia mfuko ndani una vitu mashallah. Hivi ulidhamiria kabisa leo nifanye jambo hili au kwa nini umeamua leo utoe bonge la surprise? Maana kila mtu mfuko ule jelo. Huku Swahilini tunaona kitu cha
Ah, ule mfuko 1000 sio jelo.
ni buku.
Buku moja mfuko ule.
Kwa nini umeamua kutupa chakula cha kipekee?
Basi tu ni utofauti, watu tunafanya tofauti, nimeamua kufanya tofauti na watu wengine.
Nimesikia sifa yako, nimepewa na mtu kaninong'oneza. Inasemekana wewe umezaliwa Uswahilini, umekulia Uswahilini, lakini una mambo ya kizungu.
Kabisa, ndio maana hata watu wanavyoniletea fujo nakuwa nakasirika, maana sio shida zangu.
Sio shida zako.
Kabisa.
Halo. Jamani, shughuli yangu nimeiandaa, nimeigharamia. Mambo ya kwenye shughuli yangu sitaki. Mmenisikia? Mna shida kupigana, kapiganieni uwanjani. Bausa, naomba watoe watu wanafanya fujo nje sasa hivi.
Sasa kwa nini wewe umezaliwa Uswahilini lakini hauna mambo ya Uswahili? Kwa nini?
Basi tu imetokea, si unajua?
Kuna muda walikuwa wanakuita Sada Mwarabu. Ulikuwa una sifa gani mpaka wakawa wanakuita Mwarabu? Tudokezee sisi tulokuja mwaka 2000 jijini hapa.
Amna, nimeitwa hivyo kwa ajili nilikuwa nafanya kazi Muscat. Kwa hiyo nilivyorudi ndo akanipa jina hilo. Lakini mimi jina langu ni Sada Love Fashion.
Okay. Leo imetokea ugomvi. Watu wametoka huko na makasiriko yao, wamekuja kugombana kwenye shughuli yako. Wewe kama mwenye shughuli hujapendezwa mpaka ukaamua kuongea kitu ambacho wewe sio kama.
Kabisa, yani safu sipendi kuongea, mimi siwezi. Nao sio wazoefu wa shughuli, itakuwa paka wanakuja kufanya fujo. Itakuwa walitoka huko wamezamilia kwamba tufanye fujo. Maana
Una neno gani sasa la kuwaambia?
mimi sipendi tu Uswahili, mtu anapoalikwa kwenye shughuli aje afanye mambo yake, amalize aondoke. Na kama walifata kula labda siwezi jua.
Waambie, unawaogopa shogangu, wewe waambie.
Siwezi jua labda wamefata kula. Maana mtu hujaitwa unanyanyuka. Si mtu anakuharibia shughuli jamani.
Yani heshima na